Kampuni ya kusambaza nguvu za umeme Kenya Power sasa imetajwa kuwa mradi maalum wa serikali ili kuiokoa kampuni hiyo kufilisika kabisa. Uozo ndani ya kampuni hiyo umebainika baada ya jopo kazi maalum kufanya uchunguzi wa awali na kuwasilisha ripoti kwa serikali. Uchunguzi ulihusu utoaji zabuni kiholela, mbali na Wakenya kutozwa gharama ya juu ya nguvu za umeme.
Serikali imelazimika kuingilia kati na kuikwamua kampuni ya kusambaza umeme ya Kenya Power. Hii imetokana na kuyumbayumba kwa kampuni hiyo, ikiwemo pia malumbano miongoni mwa wanachama wa bodi. Sasa Kenya Power imetangazwa kuwa mradi maalum wa serikali kama njia ya kuiokoa. Kamati ndogo inayohusisha wizara kadhaa imebuniwa na itafanya ukaguzi wa hesabu na kusimamia operesheni za kampuni. Licha ya kuwa na ukiritimba wa miaka mingi wa kusambaza umeme nchini, kampuni hiyo imeshindwa kujitoa katika hali ya ufilisi kutokana na utozaji wa gharama ya juu ya umeme.
We are going to do a forensic audit of some of our systems and procedures at KPLC. We are working jointly together on an interministerial level to reduce the system losses that we have suffered.
Mkutano wa leo kati ya mwenyekiti wa miradi ya serikali katika baraza la mawaziri Fred Matiang'i na bodi ya Kenya Power pia ulitoa mwongozo wa mapendekezo yaliyotolewa na jopo lililobuniwa kuchunguza njia za kupunguza gharama ya umeme. Aidha, mikataba yoyote ya kibinafsi imesitishwa kati ya kampuni hiyo na nyingine yoyote. Baadhi ya mikataba inadaiwa kuwa haina uwazi na faida kwa Kenya Power.
Effective now, we have suspended any negotiation on any new PPAs. We are going to deal with the PPAs that we have in place. We are going to do a forensic audit of some of our systems and procedures at KPLC.
Hata hivyo, hisia za jopo kazi lililofanya uchunguzi na kutoa mapendekezo ni kuwa uozo ndani ya kampuni hiyo hauna mwisho na ni vigumu kuumaliza ndani ya miezi 4. Jopo kazi hilo linasema utendakazi mbaya katika kampuni hiyo umekuwepo kwa muda mrefu. Bunge la Kitaifa pamoja na tume ya EACC zinachunguza zabuni zilizotolewa kwa kampuni hiyo, huku bodi pia ikishutumiwa kwa kutatiza utendakazi wa mameneja wa kampuni hiyo.
So there's no issue. I'm not aware of any issue, and I don't think there is one unless somebody creates an issue. That issue about the investigations and so on, we are not aware of them.
Uchunguzi zaidi kuhusu kampuni hiyo unaohusisha mashirika mbalimbali ya serikali bado unaendelea.